Kwa nini umejiingiza katika dimbwi la mawazo kiasi kwamba mpaka unakosa amani ya moyo? Hauoni kufanya hivyo inaweza ikapelekea ukamkufuru Mungu wako pasipokuwa na sababu? Mimi nikushauri kitu kimoja. Kwenye maisha yako hutakiwi kumlaumu Mungu kwa sababu ameumba matatizo, kwa sababu matatizo huja katika njia tofauti. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukamilishia malengo yako ya baadaye. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukudhihirishia yupi rafiki wa kweli na yupi mnafiki. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama kipimo cha imani juu ya kumjua muumba wako. Hivyo si kwamba kila matatizo unatakiwa usimame upande wa huzuni na kilio. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama fursa, kama utayatazama kwa jicho la tatu.
Nakuelewa vizuri bwana Nabii, ingawaje kwa mtu asiyekufahamu wewe lazima akutoe akili, lakini nahisi kuna kitu hapa unamaanisha.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Unajua kuna baadhi ya wanawake ndani ya nchi hii hawajui thamani ya miili yao. Wanawake hawa hugeuza miili yao maonesho kila mwanaume auone. Hufanya miili yao kama kiburudisho ili kila mwanaume aburudike na ajiridhishe. Siku zote mwanamke mpumbavu hugeuza mwili wake dhamana ili kupata kile anachokihitaji. Ushauri wangu kwako, inatakiwa uchukue hatua itakayoweza kuridhisha nafsi yako kwa usalama uliyetukuka.